Hujambo msikilizaji, karibu kwenye matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Phyllis Mwatee. Tulionayo katika Amka na BBC asubuhi hii: viongozi mbalimbali wa ulimwengu walaani mashambulizi ya anga ya Israel katika hospitali moja kusini mwa Gaza yaliyowaua takriban watu 20. Polisi nchini Kenya wamefukua baadhi ya miili ya waumini wa dhehebu linaloshukiwa kuwarubuni wanachama wake kufunga hadi kufa njaa. Na huko Zanzibar, sasa shilingi ya Tanzania pekee ndiyo itakayotumika kwa malipo yote. Mataifa ya Afrika yanaweza kunufaika vipi kutokana na matumizi zaidi ya sarafu za nchi zao?
Changamoto ni kwamba infrastructure ipo ama hakuna. Ikiwa hakuna, basi utakuta kutakuwa na mafoleni, black market inaweza ikaanza, kwa sababu sasa kuna ile ona kwamba kila mtu lazima apate ile local currency.
Naam, lakini kwanza ni muktasari wa habari unaosomwa kwako na Caro Robi. Karibu Caro.
Shukran Phyllis. Rais wa Marekani Donald Trump amemfuta kazi gavana wa benki kuu kwa madai ya kuhusika na udanganyifu katika mikopo ya kununua nyumba, hatua ya Trump ikionekana jaribio la kuidhibiti benki hiyo kuu. Rais Trump amemshutumu Lisa Cook kwa uzembe. Mapema mwezi huu gavana huyo wa benki kuu ya Marekani alisema hatoruhusu kushinikizwa kujiuzulu kupitia manyanyaso. Rais Trump mara kwa mara amekuwa akiitaka benki kuu kupunguza riba, shinikizo ambalo limekuwa likipingwa vikali. Kiongozi huyo wa Marekani amesema atawateua tu magavana wa benki wanaounga mkono msimamo wake. Kitendo cha Israel kushambulia hospitali moja huko kusini mwa Gaza kimeendelea kulaaniwa vikali. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameyataja mashambulizi hayo yaliyoua watu wasiopungua 20 kwa ya kuogofya. Msemaji wake Stéphane Dujarric amesema mashambulizi ya Israel yanazidi kuhatarisha maisha ya Wapalestina.
The Secretary General strongly condemned the killing of Palestinians today in Israeli strikes that hit Nasser Hospital in Khan Yunis, Gaza Strip.
Katibu mkuu analaani vikali mauaji ya Wapalestina leo katika mashambulizi ya Israel yaliyolenga hospitali ya Nasser huko Khan Yunis katika ukanda wa Gaza.
These latest horrific killings highlight the extreme risks that medical personnel and journalists face as they carry out vital work amidst this brutal conflict.
Mauaji haya ya hivi punde yanaonyesha hatari kubwa maafisa wa afya na waandishi wa habari wanakumbana nayo wanapoendesha kazi zao ambazo ni muhimu wakati wa mzozo huu mkali.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema mashambulizi ya Israel hayastahimiliki. Hata hivyo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema anasikitishwa mno na kuyataja mashambulizi hayo kuwa kosa lilogharimu maisha, akiongeza uchunguzi umeanzishwa. Waandishi wa habari watano ni miongoni mwa waliouawa kwenye mashambulizi hayo. Serikali ya Uingereza imeidhinisha mipango ya kuwaruhusu takriban wanafunzi 40 wa Gaza kuwasili nchini humo ili kupewa ufadhili wa kusoma katika vyuo vikuu vya Uingereza. Kundi hilo la Wapalestina linalojumuisha madaktari, wanasayansi na walimu litakuwa la kwanza kuondoka ukanda wa Gaza kusomea Uingereza tangu vita kuzuka takriban miaka miwili iliyopita huko Gaza. Hata hivyo, kila mmoja wao atalazimika kwanza kupata ridhaa ya serikali ya Israel kuruhusiwa kuondoka kutoka Gaza. Mahakama za Marekani kwa mara nyingine zimezuia kuondolewa kwa Kilmar Abrego Garcia kutoka Marekani baada ya kutumwa kimakosa katika jela lenye wahalifu sugu nchini El Salvador na utawala wa Rais Trump mapema mwaka huu. Jana Jumatatu alizuiwa na maafisa wa uhamiaji waliosema wanapanga kumtuma Uganda. Siku chache zilizopita aliachiwa huru kutoka jela la Tennessee ambako amekuwa akizuiwa tangu jaji kuamuru arejeshwe Marekani kutoka El Salvador. Serikali ya Marekani imemtaja mwanachama wa genge la wahalifu wanaosafirisha watu kwa njia haramu. Na Botswana imetangaza hali ya tahadhari kuhusiana na afya kwa umma wakati ambapo hospitali na zahanati zimeishiwa dawa. Rais Duma Boko amesema mfumo wa kitaifa wa kusambaza vifaa tiba umefeli na jeshi limetumwa kusaidia kutatua tatizo hilo. Aidha, ametangaza serikali itatoa dola milioni 18 kununua vifaa tiba katika vituo vyote vya afya nchini humo. Hii ni BBC.
Shukran Caro Robi kwa kutusomea muktasari wa habari. Haya ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumbuka unaweza kuyasikiliza kupitia FM redio wa shirika mbalimbali. Vilevile unaweza kuyapokea kwenye tovuti ya bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Swahili. Karibu hii leo uko nami Phyllis Mwatee. Tunaanzia huko Mashariki ya Kati ambapo kumekuwa na shutuma za kimataifa kufuatia mashambulizi ya anga ya Israel katika hospitali moja kusini mwa Gaza yaliyowaua watu wasiopungua 20. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelitaja tukio hilo kuwa la kutisha zaidi. Na Sarafina Robi.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa shambulio dhidi ya hospitali moja katika ukanda wa Gaza na wanajeshi wa Israel halikukusudia. Mashambulio kadhaa ya jeshi la Israel yaliwaua raia wa Palestina 20 wakiwemo waandishi wa habari na waokoaji katika tukio ambalo limezua shutuma nyingi duniani kote. Huu ulikuwa msururu wa mashambulizi yaliyokuwa na lengo ambayo Israel sasa inasema ni ajali. Katika taarifa kutoka ofisi ya Benjamin Netanyahu ilisema kuwa Israel inajutia sana maafa mabaya yaliyotokea katika hospitali ya Nasser huko Gaza na kuongeza kuwa mamlaka za kijeshi zinafanya uchunguzi wa kina. Shambulizi la kwanza lilimuua mpiga picha wa shirika la habari la Reuters. La pili dakika chache baadaye likaua wafanyakazi wa uokoaji na waandishi wa habari wengine waliokuwa wameenda katika eneo la tukio. Usemi wa waziri mkuu wa Israel kwamba tukio hilo halikukusudiwa litatiliwa shaka kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara yaliyolengwa. Mauaji hayo yametajwa kuwa ya kutisha na viongozi wengi duniani, huku kukiwa na wito wa kuwalinda waandishi wa habari na vituo vya matibabu. Israel imesema inafanya uchunguzi wa ndani, lakini haijasema iwapo matokeo yake yatachapishwa lini. Zaidi ya wafanyakazi 180 wa vyombo vya habari vya Palestina wameuawa na Israel wakati huu wa vita, kwa mujibu wa kamati ya kulinda waandishi wa habari. Takriban watu 20 wakiwemo waandishi wa habari watano wanaofanya kazi katika vyombo vya habari vya kimataifa wameuawa katika shambulio la mara ya pili la Israel katika hospitali ya Nasser huko Khan Yunis, kusini mwa Gaza, kwa mujibu wa wizara ya afya eneo hilo inayodhibitiwa na Hamas. Wanahabari hao walikuwa wamefanya kazi na shirika la Reuters, AP, Al Jazeera na Middle East Eye, ambapo vyombo hivyo vya habari vimethibitisha. Wafanyakazi wane wa huduma za afya pia waliuawa kwa mujibu wa mkuu wa shirika la afya duniani. Picha za shambulio hilo zinaonyesha shambulio la pili likiwagonga waokoaji ambao walikuwa wamefika kusaidia wale waliolengwa na shambulio la awali. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amelitaja tukio hilo kuwa janga la kusikitisha na kusema mamlaka za kijeshi zinafanya uchunguzi wa kina.
Naam, na huko Kenya polisi wamefukua baadhi ya miili ya waumini wa dhehebu linaloshukiwa kuwarubuni wanachama wake kufunga hadi kufa njaa. Kwa jumla takriban makaburi zaidi ya 10 yamefunuliwa katika siku chache zilizopita. Awali nimezungumza na Walid Sketi kutoka shirika la Vocal Africa ambaye anaanza kueleza hali ilivyo katika eneo hilo.
Hali ni ya kutamausha kwa Binzaro kwa sababu miili yanazidi kupatikana, miili yanazidi kugunduliwa. Kitu muhimu ambacho sisi tunaona kama wanaharakati ni kwamba serikali badala ya kuwa reactive inafaa iwe proactive. Kwa sasa ni miili 13 imepatikana na ufukuzi umeanza leo, ni siku ya tatu. Hatujui ni miili mingapi tutapata, lakini kama ile hali ilivyokuwa miaka miwili iliyopita, mwaka 2023, mamia ya watu yaliweza kufukuliwa, lakini mpaka sasa hakuna haki yoyote imepatikana.
Na ukizungumzia hilo, nani hasa anapaswa kuwajibishwa moja kwa moja? Je, ni serikali, ni kanisa, ni watu wa eneo hilo?
Inapotokea hali kama hii, inaonyesha wazi ya kwamba kuna gap kati ya serikali na wananchi. Wapo wananchi labda wako na habari kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea pale mashinani, lakini hawapati kutoa habari hizi kupeana kwa serikali, kwa sababu kila wanavyopeleka hizi habari mara nyingi unapata wao wanashikwa, wao ndio wanaambiwa kuna jambo fulani wanalijua. Kwa hiyo kila mmoja anafaa achukuliwe hatua. Juzi tumeweza kumsikia waziri wa usalama akisema ya kwamba Mackenzie yuko ndani ya jela, lakini anaendelea kuwasiliana na watu huku nje ili zile harakati zake zinaendelea. Kwa hiyo kuna maswali mingi pia wizara lazima ijibu. Nani alimpa Mackenzie simu? Mackenzie anazungumza na nani huku nje? Manake kama tunavyoona bado shughuli zinaendelea huku nje ilhali Mackenzie yuko ndani. No.
Ilifikiaje hadi sasa mamlaka na nyinyi wenyewe wanaharakati pia mkajua kwamba kuna tukio kama hili linaendelea eneo hilo?
Hawa ambao wamepatikana huku kwa Binzaro ni baadhi ya wale waathiriwa ambao walikimbia mara ya kwanza wakati tulipokuwa tumekwenda Shakahola, waliweza kukimbia na kujificha, baadaye wakaenda kule kwa Binzaro na kuendeleza hizi shughuli. Habari zimetufikia kupitia familia za hawa watu ambao wamekuwa huko kwa Binzaro. Kwa hiyo ni sisi wanaharakati tulipata habari kabla hata ya serikali, sisi ndio tukapeleka habari kwa serikali, wakachukuliwa hatua.
Kwa hali hivi inavyoendelea, ni nini kinatarajiwa kufuata kutoka leo sasa?
Kile ambacho kinatarajiwa kufuata ni ufukuzi zaidi na upasuaji wa miili. Tunazidi kuhimiza watu wale ambao wamepoteza wapendwa wao wajitokeze ili chembechembe za damu ziweze kuchukuliwa na vipimo vya DNA viweze kufanywa, ili mtu kama amepoteza mtu wake kwa miaka miwili mitatu ama hajui yuko wapi, labda anaweza kuwa yuko kwa Binzaro ama amekuwa kule kwa Shakahola, maanake yapo miili zaidi ya 300 pale Malindi City Mortuary ambayo hayajapata familia zao.
Na katika michuano ya CHAN, Madagascar itamenyana na Sudan katika nusu fainali ya kwanza ya CHAN mwaka wa 2024 nchini Tanzania, huku Morocco ikisafiri hadi Uganda kumenyana na Senegal katika nusu fainali ya pili siku hiyo. Zaidi na Ahmed Bahajj.
Naam, kwa hakika hivi sasa tumeingia katika maji marefu, maji makuu, nusu fainali ya dimba la CHAN mwaka 2024 ambao kwa mara ya kwanza kabisa limeandaliwa katika nchi wenyeji Kenya, Tanzania na Uganda. Lakini sasa baada ya wenyeji wote kufurushwa, tunaingia katika kiputo cha nusu fainali. Mechi za leo itakuwa ni kati ya Sudan wanaoingia katika nusu fainali kwa mara ya kwanza katika historia dhidi ya Madagascar ambayo imeshawahi kufika katika hizi hatua za knockout mara mbili na kupoteza. Katika ngarambe ya pili kubwa kabisa, vigogo Senegal mabingwa watetezi dhidi ya Atlas Lions ya Morocco. Hao ni mabingwa mara mbili. Sasa tunataka kuzungumza na baadhi ya mashabiki tu watutolee ubashiri wao, wanazungumziaje mechi hizi hata kama timu za Afrika Mashariki zipo nje. Tuanze na ubwana. Tuambie jina lako, alafu wewe unategemea nusu fainali aina gani? Utaangalia mechi gani zaidi?
Mi naitwa SK. Sudan ichape hao jamaa wengine Madagascar. Madagascar walitutoa kama Wakenya, kwa hivyo maneno yao kesho wakutane kichinjioni, alafu pale Senegali nao watoe Morocco mara moja.
Tunaye pia dada yetu hapa atueleze upande wake, unatazamia nusu fainali za aina gani?
Natazamia kwamba Sudan itaendeleza taarifa zake za ripoti ya Game Poa, na mimi kama nashabikia eneo letu la Afrika Mashariki kwa ukubwa, kwa hivyo ningependa isalie hapa nyumbani. Na kwa upande wa Morocco na Senegal, wacha Morocco pia nao walipwe ile kichapo ambalo sisi tulifikia. Kwa hivyo Senegal nawashabikia sana.
Pia naye bwana mmoja hapa tupatie maoni yake, unazungumziaje wewe haswa ile mechi ya Senegal dhidi ya Morocco?
Senegal wamekuwa wakicheza vizuri, lakini Morocco ni kama wanaweza wafunga kesho. Na pia Sudan wamekuwa wakicheza vizuri sana, naona ni kama wanaweza shinda hiyo kikombe mzima hiyo.
Mechi ambayo inazungumziwa sana kwamba huenda ikatoa timu itakayoshinda fainali ama kufika fainali ni hii mechi ya Senegal na Morocco. Wote ni wana tajriba kubwa sana na wachezaji wazoefu.
Morocco wako na timu nzuri, wanacheza vizuri kuliko Senegal. Morocco wako sawa, lakini pia msidharau Sudan. Sudan pia wanaweza shinda hata Morocco wenyewe, so wacha tungoje tu.
Najua wewe ulikuwa ni shabiki shakiki wa Harambee Stars, imetoka ndio ngoma imeisha ama vipi?
Tuseme Harambee Stars hivyo ndio ngoma ilisha, lakini ile timu ilitupiga Madagascar pia watu wasione tu hivyo. Ni timu ndogo, lakini huenda pia ikang'ang'ana ifike fainali ipige hata Sudan.
Tusalie katika habari za michezo viwanjani sasa na Robert Kiptoo.
Rio Ngumoha mwenye umri wa miaka 16 jana usiku aliandikisha historia ya kuwa mchezaji mchanga zaidi kuwahi kuifungia klabu ya Liverpool. Ngumoha aliifungia Liverpool bao la tatu la ushindi dhidi ya Newcastle katika uwanja wa St James Park. Bao hilo lilifungwa katika muda wa ziada huku ikiwa imesalia sekunde chache tu kabla ya mechi hiyo kumalizika. Wakati timu hizo mbili zilikuwa zinatoshana nguvu ya kufungana magoli 2-2. Mechi hiyo iliisha kwa Liverpool kushinda kwa mabao 3-2. Klabu ya Wolverhampton imekataa ofa ya pauni milioni 50 kutoka kwa klabu ya Newcastle ya kutaka kumsajili mshambulizi wake matata Strand Larsen. Ripoti zinasema kuwa Liverpool huenda ikawasilisha ofa nyingine iliyoboreshwa, lakini BBC imepata ripoti kuwa Wolves hawataki kumuuza mchezaji huyo kutoka Norway. Newcastle imo mbioni kumsaka mshambulizi mpya baada ya Callum Wilson kuondoka mwezi uliopita baada ya kandarasi yake kumalizika. Brentford vilevile imekataa ombi la Newcastle la kutaka kumsajili Yoane Wissa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Katika mchezo wa tenis, mchezaji nambari 1 nchini Uingereza Jack Draper alianza kampeni yake kwa kutapatapa katika mashindano ya wazi ya Marekani ya US Open pale alipolazimika kupoteza seti moja kwa Federico Agustin kutoka Argentina. Licha ya kupoteza seti hiyo moja, Draper alishinda kwa seti 3-1. Draper ambaye alifika hatua ya nusu fainali mwaka uliopita alikuwa akicheza mechi yake ya kwanza tangu aliposhiriki katika michuano ya Wimbledon mwezi uliopita. Katika mechi nyingine ya kinadada, bingwa wa Australia Open Madison Keys alishindwa na Renata Zarazua ambaye ameorodheshwa nambari 82 duniani kwa seti 2-1. Akiongea baada ya mechi hiyo, Keys alisema kuwa aliingiwa na uoga na wasiwasi ndiposa akapoteza mechi hiyo. Na hiyo ndiyo michezo kwa sasa. Jina langu Robert Kiptoo.